Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Upo nami D wa KOA TV, karibu katika ulimwengu wa siasa. Wakati Irani ikiendelea kurusha ndege ndogo zisizo na rubani zaidi ya 200 katika kambi mbalimbali za Israeli na kufanya uharibifu katika kambi hizo. Msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari ajitokeza hadharani na kutolea ufafanuzi kuhusiana na mashambulio yanayofanywa na Irani dhidi ya Israel. Alianza kwa kusema, tumekuwa tukifanya mawasiliano na utawala wa Irani kuhusu kuivamia Israel, lakini uongozi wa Irani haujajibu. Jeshi la Israel litajibu kwa kushambulia kambi za kijeshi za Iran. Msemaji huyo wa jeshi alizidi kufahamisha umma kwa kuwa Irani imekuwa ikirusha ndege zisizo na rubani na kusababisha madhara makubwa katika nchi ya Israel. Tangu tarehe 27 Oktoba mwaka huu, Irani imekuwa ikirusha makombora kuelekea katika nchi ya Israel, alisema msemaji huyo wa jeshi la Israel. Msemaji huyo wa jeshi la Israel aliendelea zaidi kwa kusema kuwa Israel ni jeshi lipo imara na limejipanga kukabiliana na mashambulio yanayotoka Iran. Iran pia inaituhumu Israel kwa kurusha ndege zisizo na rubani kuelekea Tehran na kusababisha uharibifu mkubwa wa rasilimali na watu kukosa makazi. Mashambulizi ya Israel kwa Irani yanalenga zaidi katika vinu vya nyuklia pamoja na kambi mbalimbali za jeshi la Iran. Lakini jeshi la Irani limefanikisha kudhibiti idadi kubwa ya mashambulio kutoka Israel. Mashambulio ya awali ya Irani kwa Israel yalifanikiwa kuharibu vituo vya mafuta na gesi pamoja na kambi mbalimbali za jeshi la Israel. Lakini mashambulio makubwa yaliyogonga vichwa vya habari duniani kote ni shambulio la ndege zisizo na rubani ambazo ziliharibu eneo la juu katika nyumba ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu. Pia unaweza ukashusha mtazamo wako katika sehemu ya comments, lakini pia unaweza ukashare video hii kama umevutiwa nayo. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane wakati ujao.